Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Hili bi jambo akilisikia bi mkubwa.
Ah, mimi kwanza mtoto namkataa, mimi sio mwanangu, ile shida ile ndoa inakufa na ife tu.
Ah, unajua bi mkubwa anavyompenda yule mwanamke?
Mimi sitaki mambo. Hata kama yule akija kileta mchina pale na vitoto vya Arabu vya kule.
Hey, hilo ndo tulisubiri.
Ah, mimi bwana hiyo mimba mimi namkataa, shughuli ndoa ile ife tu.
Ndoa ife.
Ndoa ife. Mimi naona sitaki.
Uitaki tena. Hakika kangu ukubwa huo. Wewe mwenyewe unajua kama baba labda baba yetu ndo yule yule mmoja. Maana mimi na wewe tuko tofauti kidogo.
Ndio.
Una uhakika kama baba yetu mmoja?
Ah, mimi bwana sitaki bwana.
Pengine mama ana siri zake kazifanya huko.
Atakuwa Mwarabu sana bwana, mimi sitaki bwana. Mimi nitaambia nini watu?
Huo ndio ukubwa kakaangu. Sasa cha msingi, mimi si unajua na mimi mbea, mimi mbaya. Mimi nakuokoa kwa hili. Tufiche siri mimi na wewe.
Mnaniokoaje?
Uishi tu na mke wako sababu tayari tanda kizaa ya haramu alikuwa shakuwa mkeo.
Dada ya mambo mazito, dada ya mambo mazito.
Sawa sawa. Kwa sababu kama wewe huna uhakika kama yule mtoto babake Mwarabu au Mswahili, kama Mswahili mwenzio si umenusurika umpata rangi yako. Hata akiwa mweupe kidogo at least kama mimi shangazi yake kuna ubaya gani?
Miezi mitatu na siku mbili. Kwa hiyo dokta ndo kakwambia hivi.
Daktari kaniambia mimi nimekutana na shoga yangu yule Pendo tulisomaga wote. Yaani amenipeka sio mimi sijui. Lakini nafika pale pa nakutana na Pendo. He, Daktari Pendo eh. Nikateta naye pale tukaelewana akaniambia.
Sasa mimi hapa tena nakwambia nipo tena mwepesi, sijui nimekuwa mzito hata sijielewi, sijui ni.
Hapo tena kazi kwako, mimi kufunga barafu zangu.
Kwa hiyo dada unataka kuniambia yule kwanza nisimuache.
Asifu kwanza jitulize, jifanye kama hujui, pengine atakwambia ukweli. Wewe tulia tulia. Atakwambia mwenyewe. Tumeelewana.
Mambo yenyewe basi huku kijumlisha hili mimi kunenepa nitasikia kwenye redio.
Naomba kwanza nipe langu ya barafu nitakuondoka.
Barafu liko wapi dada? Ngoja nakutumia kwenye simu.
Bwana nipe bwana, changamka bwana. Nini lakini?
Oh, sasa ndo kila chenyewe chocho nimebeba abiria hata mwenye sijampa hesabu yake. Mimi bwana mwaka sijui niende kuchota, sijui niende kulia, mimi nina mkosi, mimi ndoo hilo tatizo nirudi nyumbani nielekeze.
Yaani wewe hata kama mtu ana matatizo moto, nyumba inaungua moto, mtu amekuita muda. Kama ana matatizo tunakuja kumuokoa, yaani umechelewa ndo nini sasa?
Ile dadangu unagubu. Si nimekuja jamani.
Sio nagubu. Mimi hapa sielewi.
Sio basi ulichonitia.
Ah. Haya, huyo mwanao mjamzito.
Ah, mashallah, ndoa imejibu dada.
Ndio imejibu mashallah wapi? Hivi wewe mtu tumemwozesha juzi juzi tu hapa, hata wiki mbili bado. Kitu ambacho ukijui, mwanao mimba katoka nayo Oman. Kabebeshwa huko Oman, ndo kaja nayo huku na ile mimba, yani kwa ukiangalia hivi ni miezi mitatu, miwili na nusu. Haya ndo tumefungisha lini hapa? Si balaa lingine hilo.
Kwa hiyo ulikuwa mnajua hayo mkamuozesha.
Ah. Haya mambo mengine yaache. Hapa tuangalie tu jinsi ya kusaidiana. Mimi hapa hata sielewi. Yaani mimi nimechanganyikiwa sielewi.
Mimba ulikuwa unaifahamu na ukamuozesha lakini.
Ndio. Mimi unisamee tu mdogo wangu. Mimi sisi ile jambo tulilifanya, najua ndo nimekosea, lakini mimi ni dada yako mkubwa na akosea hata siku moja. Hapo tujue jinsi gani ya kumsaidia, na tumeshajaribu kuitoa ile mimba mimi na yeye kisiri imeshindikana, kila dawa tunaotumia mashokolo mageni. Mimi mpaka sielewi. Yaani sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Yaani dada yangu kama sio ndugu yangu, eh?
Ah.
Unafanya vitu yani hata kunishirikisha kweli?
Na ni mdogo wangu, tusianze kulaumiana. Tujue jinsi gani tunasaidianaje. Ukinilaumu mimi unakuwa unanikosea.
Kwa hiyo kwa mmezunguka hospitali zote.
Yaani tumezunguka, yaani mimi hata sielewi mwenzenu, mimi hata sijui jamani.
Basi dada yangu tuliza moyo. Na kiboko huyo, na mganga wangu kiboko. Hilo mbona kitu kidogo tu hicho.
Na kitu kingine usichokijua, akanipigia simu hapa. Halo mama, mwanangu vipi? Haya, oh mimi wifi kaniambia anakuja nyumbani, sijui naumwa nipeleke hospitali. Haya, atolewe apeleke hospitali. Haya, akafika kule hospitali yule, na kama unavyojua ile familia ya moto wa Zalamu. Yule dada mtu anaongea, yani anaongea mimi mwenyewe hata sielewi. Wamekuja kujua hii si aibu, ile familia mimi itanionaje mtu mzima mimi na asidi.
Ah, wewe unajifanya kama hujui. Sisi tutasubiri tumuite mimi mganga wangu.
Kwa mtoto wangu mwenyewe nilomzaa nimkatae, nijifanye sijui kweli kweli mdogo wangu.
Kwa yule mwanaume unajifanya kama hujui. Subiri nimuite mganga wangu, yeye atatupa jibu lote.
Basi muite.
Hata wewe tuliza, tuliza.
Mimi hata sielewi mwenzenu mimi jamani, sisi tunazaa tu tutoe uchafu tumboni, yani watoto hawa.
Tuliza mshono. Tuliza mshono dada, usiwe na pressure.
Fanya basi haraka sasa.
Naambie mtaalamu mwenyewe. Ah, fresh. Ah, ndugu yangu nina shida. Yaani nina shida hapa, nimevurugwa hatari. Yaani kama una uwezekano naomba uje sasa hivi. Nipo kwa dadangu, naomba uje. Ehe. Sisha kukuelekeza. Kule kule naomba uje sasa hivi. Ehe. Sawa. Hapo hapo Hata hujakosea. Basi mzee hapa nakusubiri hapa. Yaani nakuomba fanya chini juu. Hata kama una mtu uko unamshughulikia, naomba utoke uje huku na tatizo.
Ana usafiri, hata usafiri achukue, mimi nalipa.
Ah, sawa.
Ngoja sielewi mimi.
Sasa hapo tuliza nani. Lakini ndugu yangu na usiwe hivyo, vitu vingine wewe unanishirikisha.
Nitatulia, siwezi kutulia.
Usiwe na pressure. Mimi anakuja kumaliza kila kitu.
Mdogo wangu mimi, yani unajua najuta huyu mtoto huyu mimi.
Ila toka mwanzo ungenishirikisha.
Karibu mama yangu, karibu.
Asante mama.
Karibu mama yangu. Unajisikiaje kwanza?
Shikamoo mdogo. Shikamoo mama.
Vipi?
Salama.
Marahaba. Unajisikiaje? Mbona sura imepauka, umenyongea?
Si nilikwambia nimeenda hospitali.
Hodi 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 hodi.
Unaona kazi?
Hodi. Nimemwacha mtu is dead huko.